Mnamo Oktoba mosi mwaka 1985, mtaa wa Airport Dodoma, alizaliwa mtoto wa pili wa Mathias na Mariam Matebe, Emmanuel Mathias, ambaye baadaye tunamfahamu kama MC Pilipili. Kutoka utotoni, Emmanuel alikuwa kijana mcheshi na mchangamfu, akijihusisha na uchoraji, uimbaji na kucheza muziki, huku akitamani kuwa mwandishi wa habari au hata mchungaji. Hata akiwa mdogo alijitokeza kwa kipaji cha kipekee, kuigiza sauti za watu maarufu, kubadilisha nyimbo za kizazi kipya na kuchekesha wale waliomzunguka. Kipaji chake kilitambuliwa mapema, akitunukiwa cheti cha mtoto nuru katika kanisa la Baptisti Bible Church. Alipofika sekondari, mwalimu wake alimuona na kipaji cha theater arts, yaani sanaa ya jukwani, na kumshawishi achague somo hilo. Hapo ndipo MC Pilipili alianza safari yake ya kweli ya uchekeshaji na ushereheshaji. Kuanzia matukio madogo ya birthday, harusi na vipaimara, kipaji chake kilianza kushamiri. Baada ya kuhitimu mafunzo ya walimu mwaka 2009, Pilipili alikumbana na changamoto za kifamilia. Baba yake alifariki na Emmanuel akaachwa na familia kuendeleza maisha yao. Hali hii haikumzuia, badala yake alichagua kutumia kipaji chake kuendesha maisha, akipata mapato makubwa kupitia ushereheshaji na uchekeshaji. Kutoka mikoani Dodoma hadi Dar es Salaam, hadi kimataifa, Kenya, Uganda, Rwanda na Afrika Kusini, MC Pilipili alisimama kama kielelezo cha vipaji vinavyoweza kuleta mabadiliko maishani, akifundisha na kuhamasisha wenzake na mashabiki wake. Aliitwa bungeni, makanisani na jukwaa la kimataifa, akithibitisha kuwa sherehe ni MC, lakini maisha yake yalikuwa ni zaidi ya sherehe, yalikuwa ni historia ya bidii, kipaji na moyo wa kuendeleza furaha kwa wengine. Leo tunamkumbuka MC Pilipili si tu kama mchekeshaji, bali kama alama ya matumaini, furaha na ushawishi wa kweli wa kizazi cha vijana.